You know? Yeah, man, I love my baby a lot, and she been cooking for me the whole week. I'm in a diet, nigga. As you see, I'm changing, I'm growing, man. Look at my skin. All right, I'm kidding, but the point is, right? I'm waiting for her so we can eat together. Because I told her on Sunday I want to take you somewhere, like we can have a lunch together. So I've been kind of busy. Woke up in the morning, I had a show in the morning. So government, I was there with my president, and I'm down right now. I feel so hungry, and I called her. She's taking everything slowly, you know? Princess. But you know, no way. I gotta wait for her so we can eat together. You know? I love you, baby. I'm waiting for you.
Yes, mambo ni gani? Mambo ni aje? Hali vipi mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya ShingyTv? Karibu katika DNA ya burudani, na kwa siku ya DNA burudani ni kuhusu swala zima la entertainment ama muziki kutoka 255 Tanzania. Yes, na leo tunaangazia juu ya mwanamuziki Harmonize, Konde Boy, Jeshi Teacher, Tembo Bakhresa, majina yote ya kwake bwana Harmonize. Sasa mapema kabisa siku ya jana, siku ya Jumapili, bwana Harmonize alitease video yake hapo katika mtandao wa kijamii wa Instagram akielezea juu ya shamra shamra za aliyekuwa kumradhi, ya juu ya mpenzi wake Kajala Masanja. Yes, Kajala Masanja ni tunafahamu kabisa kwamba Harmonize na Kajala ni mtu na mpenzi wake, wana mapenzi ya muda mrefu kidogo kama Kajala mwenyewe alivyokwisha kusema katika interview zake au katika video zake tofauti tofauti na mahusiano yake na Harmonize. Sasa mapema kabisa hivi karibu tunajua kabisa kwamba Harmonize na Kajala walikuwa katika mtafaruku au katika ugomvi au katika masuala zima ya mapenzi kama jinsi alivyo. Unajua mapenzi, true love kabisa, watu lazima wagombane, wapishane, waachane, warudiane, ndivyo mapenzi yanavyokuwa. Sasa bwana Harmonize siku za karibuni hivi anaonekana ni mtu mwenye furaha, mwenye amani ya moyo kubwa sana, ni baada ya kipenzi chake Kajala baada ya kurudiana wamekuwa pamoja kwa sasa. Sasa Harmonize anaelezea jinsi Kajala anavyomjali, anavyompikia nini, anavyomkea kama mtoto mdogo, jinsi anavyosema mwenyewe bwana Harmonize, kama tulivyokwisha kusikia katika video inavyoanza hapo. Yes, unamwona kabisa bwana Harmonize sasa anarudi sasa kwenda studio kuweza kufanya kazi na katika DNA burudani tena nitakuja nitawapostia kipande ama kionjo cha mwanamuziki Harmonize alichoweza kukitambulisha kwa kionjo kidogo tu. Ni wimbo wa hivi karibuni ambao unatarajiwa kutolewa na kama tunavyomjua kabisa bwana Harmonize akiamua kuandika mashairi ya mapenzi huwa anaandika mashairi ya mapenzi kweli kweli, huku akiwa na lengo kubwa ama akiwa na target kubwa ya kuweza kumwimbia mpenzi wake Kajala. Tunajua kabisa anampenda sana huyu mwanamke. Yes, sasa bwana Harmonize siku ya jana alikuwa kwenye gari yake hapo na anaelezea jinsi real love na mpenzi wake Kajala jinsi yanavyokuwa. Usiache kufuatilia channel ya ShingyTV pindi inapofuata. Karibu katika ShingyTV DNA ya burudani kutoka 255 Tanzania. Bye na kwaherini.